Hatuko sawa, washabiki wa Simba wote hatuko sawa.
Kwa nini sasa?
Yaani haya matokeo yaliyotokea leo hakuna mtu ambaye aliyatarajia. Tumekuja na matokeo yetu ambao kiukweli kama timu imetufanyia haki, ila ndo mpira na ndo raha ya dabi.
Sasa kwa nini umekuja na matokeo yako mfukoni wakati unajua mpira miguu?
Mimi binafsi
Tumwache nani? Tusije uwanjani? Mmekuja na matokeo yenu mfukoni.
nisikilize bana. Mimi binafsi nilijua kabisa haya matokeo. Haya matokeo niliyajua kwa sababu mechi za Simba na Yanga anayejiamini zaidi ndo anaopata matokeo mabaya. Yolo si mimi nashangaa Simba zangu, mnashangaa nyinyi 2-2. Si tulipiga 3-3 hapa. Simba dhaifu. Mimi nawashangaa zangu.
Na wao nataka wasemaje?
Mi maoni yangu nataka kocha mechi ijayo au Friends of Simba mechi ijayo wamweke Kakolanya waone uzuri wake kipindi kile oki, kila wakipiga kwenye goli la Yanga nani Kakolanya anaokoa. Ilikuwaje leo? Kila siku anafungwa magoli ya kitoto.
Kwa hiyo utovu wa Simba lawama zinaenda kwa Manula leo.
Wewe unataka kusemaje labda?
Manula ndo kachangia magoli mawili ya kushtukiza, mpaka wao walikuwa wanamlalamikia kuna goli aliokoa.
Asante sana. Tusogee tena mbele hapa kidogo, kuna baadhi ya mashabiki wengine nao wakiwa wameweka kikundi chao wanazungumza. Bwana, mnaonekana kama vile mna jambo ambalo mnataka kulizungumza. Ni nini ambacho kinachowafanya kiwasibu mkaanza kupiga makelele sana? Wengi mmeanza kusema watani wenu wa jadi, lakini watani wenu wa jadi wanasema mmekuja na matokeo, lakini matokeo yenu yamepinduka.
Yaani kwa kifupi hatujaja na matokeo. Ambao tunajaribu kusema hapa ni kwamba mpira ni mchezo wa makosa. Umeshaelewa mpaka hapo? Tukilaumiana hapa hadi asubuhi, sijui alifanya nini, sijui alifanya nini, hamna shida. Cha msingi kubwa ni tukubaliane kitu kimoja, sawa. Kama wachezaji wa Simba waliflop, tumeona wote wameflop. Utamtaja Kahata, utamtaja sijui Mkude, utamtaja mtu kama Chama. Sawa. Waliflop. Sasa kuflop kwa dakika 70 substitution itokea, hakuna ujanja mwingine. Kilichotokea kufanyia kitu kingine ambacho nasikitika sisi washabiki, sawa. Hatukupenda Kagere kutoka kwa sababu imefanya mabeki wangu wote wakapanda. Kocha wangu mimi nitamshauri mimi afundishe saikolojia ya wachezaji wa Simba kwamba lazima kwanza wakubali ku hold pressure. Simba ikipewa pressure kubwa, tumeangalia mechi ya AS Vita, tumeangalia mechi za Waarabu. Simba ikishapewa pressure kubwa haijui ku hold mpira. Wanakuwa frustrated kabisa. Kwa hiyo cha kwanza wajifunze ku hold mpira. Cha pili, wachezaji wa Simba baada ya kushinda goli mbili wa relax kabisa, wakaona kama mechi imeisha. Mechi ya Simba siku zote wajifunze kama mechi inaisha dakika 90. Hayo ndio maoni yangu kama mshabiki wa Simba na mpenzi wa Simba.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba Mchebe alikuwa mzuri sana kuliko huyu kocha, maana umesema kwamba walikuwa na hold temper wakati wa
Hapana, sio hivyo. Hapana. Yani hata wakati wa AS Vita tumeona Simba hatuwezi hold pressure. Mechi ya AS Vita tumefungwa kwa kushindwa ku hold pressure. Mechi ya nani?
mechi ya Nkana na AS Vita mlishinda bwana.
Yankana, nasema?
Mlishinda.
Yeye ni bahati. Yeye inaitwa bahati.
Kwa hiyo sio mpira.
Ya Yudi Songo, mechi ya Yudi Songo ile makosa ya ufundi tu imefungwa dakika kwanza. Anachosema ni kwamba Simba wajifunze ku hold pressure, pressure ikiwa kubwa uwanjani wajua wanafanya nini, kwa sababu walichanganyikiwa. Goli la kwanza limefungwa sawa, watu wanamlaumu Manula. Manula hawezi kulaumiwa kwa sababu Mzamiru kama midfield alitakiwa kwanza, sifa midfield ni foul tu.
Okay.
Alitakiwa baada ya kukosa mpira, mpira ameukosa, apige foul yoyote.
Mwisho wa siku umeonaje Yanga wewe?
Yanga wamejitahidi, wamepambana. Wamepambana na hongera kwao pia. Kwao leo ni ushindi.
Nakupa nafasi kifootball uchague man of the match kwa upande wako, utampa nani? Kwa timu nzima ilivyocheza. Dakika 90 timu Simba na Yanga, chagua man of the match. Kimpira utampa nani na kwa nini?
Sasa
Ongea, utampa nani na kwa nini?
mimi ukiniambia
Wewe tuambie mchezaji fulani na kwa nini? Maana kila mechi lazima iwepo nyota anacheza.
Mapinduzi Balama.
Kwa nini?
Nampa Mapinduzi kwa sababu ameweza kupambana. Ameweza kuisumbua sana midfield ya Simba na ameweza kujua nini cha kufanya kwa wakati mwafaka. Ndio maana akaweza kutufunga magoli na amesababisha magoli mengine.
Wewe unaizungumziaje?
Aishi Manula sio kwamba ni kipa mbaya, isipokuwa unaangalia kitu gani kinachosababisha mpaka watu wanamkutia Aishi Manula. Ukiangalia yale magoli mengi anafungwaga Aishi Manula, ule ukuta wake unakuwaga huko makini. Kwa mfano kama leo tungekuwa na DPP Erasto Nyoni, Nyoni pale nyuma huwa anatulia. Nyoni huwa anatulia mara nyingi pale nyuma, anatuliza wale wote. Sasa ukiangalia pale nyuma leo tulikosa kiongozi wa pale nyuma kutuliza pressure ya Yanga. Yaani tulikosa kabisa, lakini tungekuwa pale nyuma tuna Nyoni, na mimi nimeshangaa Nyoni mzima sijamuona kucheza. Hakuja kuangalia, inakuja kufanyika sabu, anakuja kutolewa Kagere, anaingizwa Boko. Kagere na Boko waweke pamoja.
Na Yanga ndo akapata nafasi.
Lakini watu wanaongea wanasema kwamba Sio kwamba beki zimecheza vibaya, ni ubora wa Haruna Niyonzima ambao wameonyesha leo dhidi ya
Hamna. Haruna wa kawaida sana. Haruna wa kawaida sana. Ni mchezaji tu wa kawaida. Ni mchezaji lakini sio mchezaji kama wa Simba hii hapa.
Kwa kiwango ambacho ameonyesha leo, hamuoni kama ilikuwa ni hatari sana kwa upande wenu?
Ile ilitegemea pale kutokana na sisi wenyewe wachezaji wetu wa Simba walikuwa waonyeshi kwamba hawa wapenzi na wanachama wa Simba leo wanahitaji kitu gani. Haiwezekaniki Simba si upige goli mbili afu tupige goli mbili afu zirudi kwa staili ile. Hamna, haiwezekaniki. Haiwezekani. Mimi na imani kabisa Simba sio kuku na Simba nyatiwi. Leo hii aibu inauma sana. Ukiangalia mtu umefika hapa saa 4 asubuhi. Saa 4 asubuhi. Hii sare ya Yanga leo mimi naona tumefungwa sisi tena tumefungwa 5-0.
Watu wa kushinda bao 6 na Yanga.
Tumefungwa 5-0 mimi kwa imani yangu. Inauma sana, inauma sana.
Tunashinda 6, tuna draw
Inauma sana.
mchezaji wa Yanga.
Wa Yanga mimi yule mtoto anaitwa Mapinduzi Balama mimi namkubali. Yule anajua kucheza mpira afu anajitambua. Yaani wale wenzetu Yanga maisha wanaoishi wale ndio maisha ya wachezaji wetu wa Simba wangekuwa wanaishi Yanga. Mimi nasema Yanga wangefika mbali sana. Wachezaji wetu wa Simba hawajui kulala na njaa, hawajui kupanda boda boda. Wachezaji wetu wako vizuri, wako clear kabisa. Tajiri anajitahidi sana kutumia hela nyingi mno. Lakini wachezaji hawajielewi. Wako akili yako hii sare ya 2-2 tajiri leo atalala? Hawezi kulala tajiri, wanamzalisha tajiri. Sisi na Yanga sasa hivi tuko viwili tofauti. Ndio maana Taji Manara anaongea kabisa, sio level wetu, na ni kweli. Sisi sasa hivi tushatoka, wenzetu hata uwanja wa mazoezi hawana, sisi tunavyo viwili. Na Mungu akijalia tajiri yetu kama mambo kama mazuri tunaweza kupata hadi ndege. Sisi tuko vingine kabisa, sio Yanga. Yanga sisi sio level wetu. Hii sare ndio maana unakuta wengine leo hatuwezi kula. Sare hapa na Yanga, unatoa sare na Yanga. Sisi wa kutoka sare labda na TP Mazembe na Nkana, unatoka sare na Yanga. Watu hawana hata uwanja wa mazoezi, unatoka na sare vipi? Mipira inapigwa juu juu, inauma sana.
Viwanja viwili au kuwa na viwanja vya kutosha ndio vinavyosababisha matokeo yanakuwa mazuri hivyo.
Mtu yoyote labda lazima uwe na kambi ya kufikia. Hata kama wewe kwa mfano sasa hivi ukirudi hapa nyumbani ukiwa hujui kwamba unaenda kulala wapi, lazima yume. Lakini sisi hapa Simba tuna uhakika wachezaji wetu wanafikia wapi.
Nini ambacho mnachokiona
Hao hiyo mimi si walaumu hao. Hao target yao ni ushindi. Zile goli mbili zinauma. Kwa hiyo ukiangalia Hashim Maeno la saa kafungisha. Chanzo ni nini?
Sio mechi za kimataifa, sio mechi za mkoani. Kila siku magoli ni yale yale. Simba anaweza kupata ushindi goli 2 au goli 1, ikizidi sana hata goli 3.
Tusikia wana Simba.
Ilikuwaje leo hii mmeanza kufunguka kwa upande wenu na matokeo yote hayakuwa kama jinsi ilivyokuwa?
Sisi tunapigwa marungu kwa sababu ya kuja kuiangalia Simba. Hiyo yote wamesababisha wachezaji wetu pamoja na walimu wetu. Kikosi cha kuwafunga Yanga goli 7 mbona kipo? Kikosi cha kuwafunga Yanga goli 7 kipo na wenyewe Yanga wanajua. Na ndio maana Yanga baada ya kuangalia ule kikosi kiko vile wakasikia raha, wakaona hapa leo lolote linaweza kutokea.
Manula anajiona maarufu kuliko
Lakini kama Yanga tungewapakia mziki mnene, wala singechomoa Yanga hata goli moja.
kabisa. Mimi nazungumza hivi, Manula hatumtaki Simba, tuachie Simba yetu. Manula akazingua. Sisi tumepigwa virungu mlangoni kwa sababu ya kuingia kuishangilia Simba. Alafu leo hii Manula analeta mambo yake ya kijinga, hatumtaki. Hatumtaki Manula, anatuzingua.
Kwa shilingi 45,000 tu utapata simu janja ya kitochi yenye betri inayoweza kudumu siku nzima.